Umeona?
Tumswalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Bado hamjamswalia Mtume, mtapasha sasa hivi hapa. Tumswalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Pasha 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 kidogo, changamka changamka changamka, alafu alolala waamke. Muda wa dhuhuri utapata maradhi wewe. Amka ulolala, amka amka amka, Qur'ani inasomwa, changamsha changamsha changamsha. Alafu nikisema takbiri hapo kwa kidogo, alafu tena pili, alafu tena tatu, alafu takbir.
Allahu Akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdi. Ndugu zangu katika imani, kaka yetu hapa mpendwa aloacha shughuli zake na familia kuja kuchukua shughuli hii, ametukumbusha kitu kidogo, tena kitu kidogo lakini kikubwa, kwamba tunamwomba madam ajieleze kidogo kwamba mbinu yake kuhifadhisha Qur'an, na kama alivyoelezwa yeye mwenyewe atajieleza, atajana jina lake atataja na ataeleza kinachoelekezwa na kameramani wetu inshallah biidhnillah. Jamani, kongamano limenoga bado na linazidi kunoga, kweli si kweli? Kina mama sote tuseme, kina mama jamaa semeni we, kina mama jamaa tuseme, na Arusha jamaa semeni we, Morogoro jamaa museme, na Grada nao waseme, na Itaswi jamaa semeni we, na Kingale jamaa mseme, na Dodoma jamaa semeni we. Sema wewe kama sema wewe nami niseme kama tuna mapenzi na Mtume, la ilaha illallah. Madam kipenzi chetu, muasisi wetu wa Qur'an katika kituo cha Al-Hafidh Islamic Center, mama alobobea kuacha maisha yake yote kwa ajili ya kumtumikia Allah, mama aloamua kuja kucheza na watoto wasiokuwa na wazazi kwa ajili ya kumtumikia Allah, ameamua kumaliza usichana wake kwa ajili ya Allah, amechunga muda wake, neema mbili zile ambazo unazofahamu, afya na muda, ameamua kutumia kwa utulivu na kwa uhaki. Ametumia haki nguvu zake, ametumia haki afya yake, ametumia haki muda wake. Hebu tumkaribishe kipenzi chetu muasisi wetu ili apate kutupa hayo alojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karibu habibti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Khadija binti Saidi Kingaru, natokea Dar es Salaam. Niko hapa kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Takbir,
Mashallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd.
Kwanza kabisa kuna aina tatu tunazotumia. Kuna vitabu tunatumia, ya kwanza kinaitwa Al-Qaida, ya pili inaitwa Sabaku, na ya tatu ndio inaitwa Hifidh wenyewe. Kwanza mwanafunzi ataanza kutambua herufi moja moja, alafu atafuata hatua ya pili kwenye Sabaku kuunganisha herufi au maneno, neno moja baada ya jingine. Akimaliza mwanafunzi huyo ataanza kusoma kama anaanzia Suratul Fatiha. Akishaisoma hapo, baada hapo ukimfunulia kitabu msahafu sehemu yoyote atakusomea.
Mashallah.
Kwa hiyo kuna aina tatu. Akishamaliza hizo kokote kule, hata akiwa na miaka 5 akimaliza hizo anakusomea kokote kule.
Mashallah.
Nimehifadhi juzuu 30 katika Almadrasati Darul Ulumi iliyopo Dar es Salaam.
Mashallah. Takbir.
takbir. Maji Qur'ani ya vijana wangu atakosa, ni arudi aje apate neema, ni arudi kwa haraka aje apate neema. Saizi tumebadilisha, tumeleta arrijal qawamuna ala nisai, tumeleta arrijal qawamuna ala nisai, atusomee Qur'ani. Kwa hiyo kama umezubaa huko ulipo, ndugu mwanakongamano, umekaa mbalimbali, mnajidai kupiga simu kwa maiswiti wenu huko, saa hizi sio muda wake. Jitahidini kusikiliza haya ili mwapelekee hao ambao mnawapigia simu inshallah. Karibu Abdurrahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون. جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين. صدق الله العظيم.
Wasadaka rasul nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Jamani, mashallah mashallah, wamama hapa naona wanagombania hapa, maana saa zile kina Fatuma sijaona kundi namna hiyo, lakini saa hizi arrijal qawwamuna ala nisai, wamama wamechangamka hapa. Inshallah biidhnillahi, mama kwa mafunshi aliyotusomea jana kasda mpaka akatoa mkono anamwambia vipi bwana, tunaweza ukafika kwangu kuniombea dua. Tumswaleni Mtume Muhammad,
Allahumma salli
tumswaleni Mtume.
Allahumma salli.
Jamani, Qur'ani ni tamu, Qur'ani ni nzuri. Wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifau wa rahmatu lilmu'minin.
Mashallah.
Wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifau wa rahmatu lilmu'minin. Tumswalini Mtume Muhammad.
Allahumma
Kina mama takbir,
Allahu Akbar.
takbir,
Allahu Akbar.
Allahu akbar walillahi alhamd. Abdurrahmani, hebu sasa useme una juzu ngapi na uko darasa la ngapi, na hapa hivi unapoishi unaishi kituo gani, na mwalimu wako aliyokuhifadhisha Qur'an ni mwalimu nani? Kwa hiyo tunampa ili apate kusema huyu kijana ambaye aloishi hapa mwenyewe biidhnillahi. Hapo inshallah biidhnillahi, naona anapata daftari atapata, kalamu atapata, viatu vizuri atapata, kanzu nzuri tutampatia ili aendelee kuhifadhi Qur'an inshallah. Kina mama wanampongeza kijana wetu. Kina mama, ni jambo la kumshukuru Allah. Hebu fananisheni mtoto wako umemwacha nyumbani, angalieni watoto wenu mmewaacha nyumbani wanafanya nini. Tufikirie, tubadilike nyewe nyie na mimi. Watoto wetu tumeacha na kula vizuri, lakini angalieni hali halisi ya kijana wetu alivyotusomea Qur'ani. Tena amesoma sura ambayo ukidumu na hiyo sura wewe hutokuwa maskini. Anatuashiria kuisoma sura hiyo, idha waqatil waqi'a. Suratil waqi'a ni sura ambayo inaondoa umaskini. Ukidumisha asubuhi kuisoma na jioni hupati umasikini.
Mwenyezi Mungu atakustiri na utakuwa ni mtu ambaye wa kuweza kupata riziki bila kupata taabu ya aina yoyote. Abdurrahman, hebu jieleze mwanangu, hakika wewe unasoma darasa la ngapi? Mashallah, na uko juzu ya ngapi? Na mwalimu wako anakuhifadhisha Qur'an anaitwa nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Abdurrahman Hassan, nasoma darasa la 4, niko juzuu ya 6.
Na unaishi wapi?
Naishi hapa Bichi.
Anaishi hapa hapa Bicha, nakwambia hapa hapa Kitengo. Sema naishi Al-Hafidh Islamic Center.
Naishi ina Al-Hafidh Islamic Center.
Takbir. Sasa huyu kijana ameletwa akiwa mdogo kutoka Itaswi baada ya kufiwa na baba yake. Watu wa Itaswi tuangalie, je, wakwako anazo hizo juzu kama za Abdurrahmani? Na mlezi wake mwenye kuhifadhisha Qur'ani yuko hapa, yuko pembeni, ni Madam Khadija. Na baada sasa hivi kahamia kwa ustadhi nani? Numan. Kwa maana Madam Khadija huyu alikuwa mbele yetu ndio mwanzilishi wetu wa kituo katika kuhifadhisha Qur'an kabla hatujaenda kuwaleta wale maustadhi. Kwa hiyo ndio mara nyingi tunamwambia ndio madamu wao mwanzilishi aliohifadhisha. Mama huyu amehifadhi juzu zote 30 na ndo anatuhifadhishia vijana wetu hapa, na ni mke wa Sheikh Abdalhatha ambaye ndio wako hapa. Angalieni neema. Sheikh Abdalhatha kasoma Masri, ni shekhe mkubwa sana hivyo, elimu iko pale wala usiseme. Lakini tena pia kamuoa mkewe ni tahfidhul Qur'an. Angalieni hiyo hali. Kuna mtu mmoja aliambiwa wewe ni tahfidhul Qur'an, je, nikuulize swali, hii masafu unaiweka mezani au unaiweka wapi? Akasema mimi nitakujibu kivitendo. Akaingia msikitini kusoma Qur'an. Alipoingia msikitini kusoma Qur'an, alipojisikia kama vile kachoka kidogo, ili yule bana alomuuliza swali apate jawabu, akachukua masafu akaweka hivi na mne kichwa kawa chini, msahafu juu. Yule alipokuja akamweka kibao, we vipi wewe, Qur'ani unaiweka juu ya kichwa chako? Akasema, shekhe, hapa nimeona nikiweka msahafu ndo nilalie ndo nitakosa adabu, lakini hapa nimeweka msahafu juu ya msahafu, kichwa changu msahafu nimehifadhi mzima na msahafu wenyewe umekutana hapo. Kwa hiyo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kina mama tu na I mean kwamba tuendelee na mazingatio. Unapokuja hapa kuna vitu vingi vya kuweza kunuia. Nuieni matatizo yenu hapa, kuna kitu kikubwa. Watoto wanahifadhi Qur'ani na tena wanasoma tena kwa mchepuo English medium, lakini mtoto anaweza. Watoto wetu hawasomi, sisi mnawapeleka watoto wanakuja wanajaa kondoo kutoka vijijini kusoma matuition. Hakuna mtoto hata mmoja nimpeleka tuition. Akimaliza Bicha Islamic anakaa kuhifadhi kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu ambaye ni maneno ya Allah matukufu, Qur'anul Karim, na akienda kule anaongoza. Ulizeni Soni Islamic, ulizeni Kinondoni, ulizeni Kiriki Islamic, ulizeni Jitengeni Islamic, mpaka wananipigia simu. Hata juzi wamenipigia simu. Hawa walikuja kuchaguliwa na Shamsia Boys na Shamsia Girls kutoka shule ya Feza, walikuja msikitini pale wanawaomba. Alhasil kwa ujumla, kinachotakiwa kina mama, kilio changu kikubwa ni kuwapa hifadhi ya watoto. Hifadhi ya watoto, Mungu na mtume yupo anawahifadhi, ni kuhifadhi eneo lao, hifadhi yao. Namba moja. Ya pili ni msaada mkubwa kwa Allah, tuombe kujenga sekondari. Watoto wanakwenda sekondari zingine wanashuka kiqur'ani. Roho inaniuma, roho inaniuma. Mimi nimpenda Qur'ani, nimpenda Qur'ani sana, kwa sababu Qur'ani ndo maisha yangu, Qur'ani ndo afya yangu, Qur'ani ndo imenilea. Mimi nimeachia form 2 ambaye nimemaliza singe sekondari ya Babati, nikaona ni uzembe, nikaingia kuisoma Qur'ani. Naombeni kina mama, tujitahidi, tusirudi nyuma, tuwajengee watoto hawa sekondari nzuri, wapate kuendeleza nia na madhumuni ya shule yangu Bicha Islamic, shule yetu ni mtoto anapofikia darasa la 7 awe tayari ana dini ambaye amefika thanawi, baada ibtidai, mutawasit, na awe na thanawi, aadhini mwenyewe, aswalishe mwenyewe, adarasishe pia. Kwa hiyo I mean jamani, Msitukatishe tamaa, tujitahidi, tuendelee na malengo yetu. Kwa hiyo inshallah tuwaombee dua vijana wetu. Nimuombe Sheikh Abdurrahman, Mungu atakuzidishia kheri mwanangu, na Mungu akupe pawa zaidi. Usipende kucheza mwanangu, cheza na Qur'ani yako ili upate kumaliza masomo yako ya shule ya msingi pamoja na kumaliza Qur'ani kwa wema na amani, ili ahifadhi kitabu kama alivyohifadhi mwalimu wake. Kwa inshallah mtoa mada Madam Hadija,